Karibu tena siku nyingine tena ambayo Mungu ameruhusu tukutane tena katika vipindi au mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo viko vinarushwa hapa hapa katika chaneli yetu ya DTV Digital. Siku ya leo uko na mimi Dr. Kunaga na ni mwendelezo wa masomo yetu haya ambayo yamekuwa yakipatikana katika tovuti yetu hiyo ya DTV Digital. Na kwa kuanza kabisa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia magonjwa ambayo yamewapata watu wengi sana, wakina mama na wakina baba, hususan ni magonjwa ya fungus. Kwa hivyo tunapokuwa tukisemea fangasi, fangasi ni vimelea au wadudu ambao wanaweza kuishi maeneo mbalimbali ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo fangasi ni wadudu hatari sana ambao husababisha madhara makubwa ya kiafya pamoja na madhara makubwa sana ya kiakili. Kama usipotibiwa mapema, kuna aina nyingi za fangasi ambazo wanaweza kuathiri mwili wa binadamu. Kwa hivyo tunapoongelea fangasi ni ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari na unashambulia sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hivyo basi siku ya leo kuna mamilioni ya aina hizi za fangasi ambazo zimekuwa zikiwaathiri watu wengi sana, na wanaoathirika sana kwa kiwango kikubwa ni watu wazima ambao ni wanawake kwa wanaume. Kwa hivyo katika hawa kuna mamia ambayo huweza kufanya mtu akaumwa au akaugua na kuweza kusababisha madhara makubwa sana ya kiafya. Kwa hivyo fangasi hizi zimekuwa zikiathiri sana maeneo ya makwapa, lakini pia maeneo ya vidole, maeneo ya sehemu za siri na kwenye tumbo au maeneo mengine. Kwa hivyo kuna mtu anaweza akasema ya kwamba anatoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hivyo ukitoa harufu mbaya mdomoni na wakati umesafisha kinywa chako vizuri na umefuata taratibu zote, basi unapaswa kuelewa kabisa kuna uwezekano wa kuwa na fangasi tumboni. Kwa hivyo fangasi hizo zinazotokea tumboni zinaweza zikasababishwa na wadudu ambao tumekuwa tukiwala kupitia vyakula vyetu, lakini pia kuna wadudu ambao wanazalishwa na mwili ambao kitaalamu tunawaita normal flora. Kwa hivyo wadudu hawa wanapokuwa wamehama sehemu ambayo ni sehemu yao wakahamia sehemu nyingine ya mwili, wanakuwa wanaleta madhara na kusababisha basi maambukizi ya fungus. Lakini fangasi za sehemu za siri husababisha na fangasi waitwao Candida. Kitaalamu fangasi hawa wanaitwa Candida, na hawa wanaweza kuathiri sehemu za siri kuzunguka ume au uke ama via vya uzazi vya mwanamke au vya mwanaume. Lakini kuna tafiti nyingi sana ambazo zinaonyesha kuwa fangasi hawa wanaweza kuambukizwa kwa njia ya kufanya mapenzi, kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo japo tafiti hizi bado zinakuwa zinahitajika kwa ajili ya kulithibitisha hili. Twende tukatazame kabisa moja kwa moja fangasi za sehemu za siri, dalili zao kwa wanaume. Kuna dalili nyingi sana ambazo zinawakuta wanaume na kutambua kabisa kwamba huu ni ugonjwa wa fangasi. Jambo la kwanza ni kuvimba kwa kichwa cha uume. Unapokuwa wewe mwanaume umeona kwamba kichwa chako cha uume kinavimba, alafu mwili ule mwingine wa uume wako unaendelea kuwa kawaida, basi tambua ya kwamba kuna maambukizi ya fungus. Lakini pia jambo lingine ni kuwashwa kwa sehemu za siri. Mwanaume unakuwa unajikuna sehemu za siri na hususan kichwa cha uume. Na jambo lingine ni uume kuwa mwekundu na kuchubuka ama kuvimba ama mashambulizi ya fangasi. Hawa wanakuwa wanafanya uume wako unakuwa mwekundu hasa katika maeneo ya kichwa na kusababisha kichwa cha uume wako kiweze kuchubuka. Jambo lingine ni kuota kwa mapele au malutulutu kwenye uume.
Kuota mapele au malutulutu kwenye uume. Lakini pia jambo lingine ni kutokwa na majimaji meupe sana kwenye uume. Majimaji haya huwa na harufu mbaya sana. Na jambo lingine ambalo la mwisho si kwa umuhimu ni maumivu makali wakati wa kukojoa. Maumivu makali wakati wa kukojoa ama wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe mwanaume unapokuwa ukiona dalili hizi utambue ya kwamba basi moja kwa moja kuna uwezekano wa kuwa umepata maambukizi ya fangasi hao. Jambo lingine tutakwenda kutazama dalili za fangasi sehemu za siri kwa wanawake na wanawake pia, kwa sababu ni miongoni mwa kundi ambalo linaathirika sana. Tutakwenda kutazama hawa wanapatwa na dalili gani za fangasi za sehemu za siri. Jambo la kwanza kabisa katika upande wa wanawake ni kwamba wanakuwa na maumivu na miwasho kwenye mashavu ya uke na sehemu za juu ya uke. Katika shavu la kushoto na shavu la kulia la uke, basi kunakuwa kuna maumivu makali ambayo yanakuwa kama yanawaka moto kwa ndani. Kwa hivyo jambo hili laweza kumuonyesha mwanamke kabisa kwamba hapa ana maambukizi ya fangasi. Jambo lingine ni maumivu makali sana wakati wa kukojoa na wakati wa kufanya tendo la ndoa, na sababu hii inawakumba hata wanaume. Kwa hivyo anakuwa na maumivu makali sana wakati anapokwenda kukojoa, lakini pia wakati anapokuwa akishiriki na mwenzi wake tendo la ndoa. Jambo lingine ni uke kuwaka moto kwa ndani. Unakuwa unasikia kuna maumivu kama yale maumivu ambayo yanaweza yakafananishwa na kiungulia. Kwa watu wengi sana ambao wamepata kiungulia, wamekuwa wakihisi kabisa ule muwako kwa ndani. Kwa hiyo uke uwaka moto katika upande wa ndani. Jambo lingine ni kuvimba kwa mashavu ya uke na kuwa mekundu. Kuvimba kwa mashavu ya uke na kuwa mekundu, hili ni jambo ambalo ni miongoni mwa dalili pia. Lakini pia kuota mapele na malutulutu kwenye uke, kuzunguka uke, sehemu ambazo basi zinakuwa zikiota nywele, unakuwa na malutulutu ama unakuwa na vipele ambavyo si vipele vya kawaida. Lakini pia jambo lingine ni kutoka majimaji katika sehemu za uke, lakini pia majimaji haya yanakuwa ni mazito, meupe na yenye harufu mbaya sana, yanayotoka katika via vya uzazi vya mwanamke. Basi watu gani wako katika hatari zaidi ya kupata fangasi hawa? Watu ambao au makundi ambayo yanakuwa katika hatari kabisa ya kupata fangasi, kwanza kabisa ni wale watu wachafu ambao hawapendi kusafisha miili yao na kuiangalia kwa uangalifu mkubwa. Kama tulivyosema hapo awali, unatakiwa kusafisha kucha zako vizuri, unatakiwa usafishe makwapa yako vizuri, uhakikishe yako safi na makavu wakati wote. Lakini pia ule vyakula ambavyo vinapikwa katika hali ya usalama zaidi, vipikwe viive vizuri kabisa kwa ajili ya kukuondolea uwezekano wa kupata fangasi hawa katika tumbo lako. Lakini kundi lingine na ni mbali na kundi la wachafu ni wale watu wenye kisukari. Watu hawa wenye kisukari tutakwenda kuzungumzia vipindi vijavyo ugonjwa wa kisukari, na tutaangalia ni sababu zipi ambazo zinasababisha fangasi ziweze kuathiri hawa watu wenye ugonjwa wa kisukari, lakini pia wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hili ni kundi lingine ambalo ni kundi maalum linakuwa liko hatarini kupata magonjwa haya ya fungus. Lakini pia kuwa na mikunjokunjo kwenye ngozi kama vile vitambi. Watu wengi wamekuwa na mikunjokunjo katika ngozi zao, na mikunjokunjo katika ngozi husababishwa basi na kiwango cha rehemu au kiwango cha mafuta, shahamu au cholesterol kitaalamu, kwamba inakuwa imezidi mwilini na kusababisha basi mikunjokunjo kwenye ngozi, na watu hawa wanakuwa na vitambi wakati fulani na wako katika hatari kubwa ya kupata magonjwa ya fungus, kwa sababu wadudu wale wanakosa hewa kwa sababu ya mikunjokunjo ile. Lakini jambo lingine ama kundi lingine Ni watu ambao wanatumia baadhi ya madawa ya kuzuia mimba. Kwa wanawake, mabinti wanakuwa wakitumia dawa za kuzuia mimba. Lakini kundi lingine ni kundi la wajawazito. Wajawazito kwa sababu wanawake wengi wanapokuwa wajawazito wanakuwa hawajali wakati mwingine, na wamekuwa wakifanya kama desturi au kawaida yao ya kutokujali, ya kutokuwa wasafi kwa ajili ya kuhakikisha basi sehemu zao za siri zinakuwa ziko safi na kavu muda wote. Nini basi njia ya kupambana na fangasi hawa? Jambo la kwanza kabisa kupambana na fangasi hawa au kuepuka kupata fangasi hawa ni kuacha kutumia madawa ya kusafishia uke. Kuna watu wanatumia madawa kwa ajili ya kusafisha uke ili uwe mdogo, wakati mwingine uwe katika hali ambayo unakuwa una utelezi, wanakuwa wanatumia madawa haya ambapo yanawaathiri na kusababisha basi haya magonjwa ya fungus. Jambo lingine ni kutokuvaa nguo mbichi. Unapokuwa umemaliza kufua nguo zako vizuri, hakikisha unazianika juani ili zikauke na ziwe safi, na baada ya kutoka juani zinapaswa zinyooshwe. Zinanyooshwa vizuri kwa kutumia pasi ya umeme au pasi ya mkaa, zinanyooshwa vizuri kwa ajili ya kukuondolea wewe uwezekano wa kupata fangasi hawa. Jambo lingine ni kutokuvaa nguo za kubana, hususan za mpira. Unashauriwa kuvaa nguo za mpira wakati unapokwenda kufanya mazoezi, lakini epuka kuvaa nguo za mpira wakati mwingi. Wakati mwingi, yani inamaanisha nguo za ndani, lakini pia hata hizi nguo ambazo ni suruali ama shati ama t-shirt. Epuka matumizi ya kuvaa nguo za kubana, hususan nguo za mpira. Jambo lingine ni kuosha kichwa chako cha uume na ngozi yako ya uume mara kwa mara na kuikausha vizuri na taulo ambayo ni safi kwa ajili ya kuwa salama zaidi. Jambo lingine ni kuosha uke mara kwa mara kwa wanawake. Lakini jambo lingine kwa wanawake ni kutumia pedi zilizo kavu na zilizo safi na kuzibadilisha mara kwa mara. Kwa hivyo magonjwa haya ya fangasi yanaepukika au yanaweza kuzuilika kwa kuzingatia kanuni bora za mtindo wa maisha ambazo mtu atakuwa amejifanyia yeye katika maisha yake. Kwa hivyo ningependa basi kuwapendekezea kwamba unapokuwa unajali afya yako, basi kumbuka kujali afya ya via vyako vya uzazi, kwa sababu ni magonjwa ambayo yamewakumba wanawake na wanaume kwa ujumla sana. Basi ningependa kuwakumbusha msisahau kusubscribe katika channel yetu ya DTV Digital kwa mwendelezo wa vipindi vingine ambavyo tumekuwa tukivitoa hapa, na mimi mtaalamu Kunaga niko katika kituo hiki cha Bema Health Clinic ambacho kinapatikana jiji la Mwanza. Kwa hivyo ninapenda kuwakaribisha na kuwakumbusha kuendelea kusubscribe vipindi vyetu, na hapo ndipo utaishi katika maisha yenye msingi bora wa afya na utaishi maisha marefu yenye amani na utulivu. Asante sana.